Kofia ya kwanza ni huo uwakilishi, lakini pia ni mwenyekiti wa wanawake wa UWT kata ya Maghorofani. Mimi taaluma yangu ni muuguzi, kwa hiyo masuala ya lishe yapo kwenye mikono yangu na vidole vyangu. Hawa wahudumu mnaowaona wote hawa wamefundishwa na mimi nikiwa kazini. Kwa hiyo nafurahi sana kuona matunda yangu yanaleta haya matokeo chanya. Ni wasii akina mama, hii elimu mnayotolewa mara kwa mara kuhusu makundi sita ya vyakula muyazingatie sana. Lishe bila kinga ya mwili ni sawa na hakuna. Vitamini A pamoja na kazi nyingine, lakini inaleta kinga ya mwili au inaboresha kinga ya mwili. Nimefurahi sana wale watoto wakubwa wamepewa na dawa za minyoo. Hata ukiwa na lishe nzuri, kama una minyoo tumboni ni sawa na hakuna. Yaani kama vile unakula chakula mnagawana watu kadhaa. I mean afya yako haiwezi kufanya nini? Kuimarika. Kwa hiyo akina mama ni waombeni. Hiki kitu ni vizuri kwenye kata yetu. Kinaadhimishwa katika mitaa yote tisa. Kina mama oye. Kwa hiyo mimi nina imani watoto wetu wataboresha afya, wataondokana na utapiamlo, wataondokana na udumavu, wataondokana na tatizo la minyoo na kinga za miili yao itaimarika. Niwaombeni kutambua hilo. Naomba nichangie kwa kiasi fulani. Maadhimisho nimeambiwa yanafanyika kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo nimekuja na mchele kilo 20 kwa sababu nimewiwa. Baada ya kupeleleza nimeambiwa kwamba maadhimisho haya ili yaweze kukamilika, mtendaji huyu na timu yake huwa wanachangishana hela kutoka mifukoni mwao. Kwa hiyo na mimi kama diwani wenu leo nitatoa mchele kilo 20, nitaukabidhi hapa ili katika maadhimisho mengine vinunuliwe tu vitu vingine vichache. Na mimi kama nitaambiwa kwamba kuna kitu fulani ili kukamilisha makundi sita ya vyakula, nitakuwa tayari kuchangia. Akina mama oye! Wenzangu madiwani wote wawili, Mheshimiwa Hamisi Ndwata, Injinia Batuli Kifewa, na wapendeni sana. Na inawezekana tukikaa vizuri hilo zoezi lingine baada ya miezi 3 tutagharimia sisi tu madiwani. Kwa sababu mchele upo tayari, si ndio? Ndio. Kitakachokosekana ni vitu vingine na ni vitu vidogo vidogo. Lishe endelevu, na akina baba inabidi waelimishwe. Akina baba hawa wataenda kutoa elimu kwa wake zao, wataenda kutoa elimu vijiweni, wataenda kutoa elimu kwa vijana wenzao. Lishe endelevu
kwa maendeleo ya taifa.
Seme asanteni sana na Mungu awabariki sana. Akina mama na akina baba, maana tukisema tu akina mama tutawakwaza hao akina baba, siku nyingine hawatafika. Kwa sababu nimeona asubuhi hao akina baba wanabeba viti kuleta hapa. Ndio hivi mlivyokalia akina mama. Uongo kweli?
Kweli.
Basi baada ya kusema haya yote mazuri ambayo mmeyasikia na mtaenda kuyafanyia kazi, nitamke rasmi kwamba maadhimisho yetu ya siku ya lishe nimeyafunga rasmi. Tukutane tena baada ya miezi 3. Asanteni sana.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata hii, Mheshimiwa Hamisi Ahmad Ndwata, kutuwezesha kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu alimbariki, pia tukaweza kufanikisha maadhimisho haya. Pia nishukuru madiwani wote wa viti maalum kwa kutuwezesha pia kuweza kufanya maadhimisho haya. Nipende kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Kihonda Maghorofani kwa kuweza kushirikiana katika maadhimisho ya siku ya lishe katika kata yetu, na leo hii tupo kwenye kilele cha maadhimisho haya. Kwa hapa ipo mitaa 9, wameshiriki wananchi wote kwa kushirikiana kwa umoja, lakini pia tulitembea mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho haya, na mitaa ile mingine yote tumeweza kuifanya vizuri, na leo tumefunga maadhimisho hayo kwa kilele. Lakini kushukuru Mheshimiwa Diwani mama yangu Mama Mhagama kwa kubali kuja kwa ajili ya kutusaidia kushiriki na sisi kwa ajili ya kutufungulia angalau huu uji wananchi waweze kunywa, kwa sababu umetia baraka zako. Nashukuru watumishi wenzangu wa ofisi ya kata Kihonda Maghorofani, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa mtaa Mbuyuni na wenyeviti wengine wote wa kata ya Kihonda Maghorofani, pia na wajumbe wa serikali za mtaa katika mitaa yote ya kata ya Kihonda Maghorofani. Wito wangu kwa wananchi waweze kuzingatia kwanza milo ya makundi 6.
Kama ambavyo leo tumepewa elimu na wahudumu ya jamii ngazi ya mitaa na kata, niombe tuzingatie kwenye majumba yetu tuweze kula milo ambayo tumeshauriwa, lakini pia tuendelee kutumia dawa za minyoo kama ambavyo mtaalamu wetu ametuwezesha, na kutumia dawa za vitamini na vitu vyote ambavyo watoto wetu wamefanyiwa siku ya leo. Nadhani tumejifunza, si ndio? Kwa vyote tulivyojifunza basi tuvizingatie na tuweze kuvishikilia ili tuondoe ugonjwa wa utapiamlo katika kata yetu ya Kihonda Maghorofani.
Kwa niaba ya serikali ya mtaa wa Mbuyuni, kwanza niwashukuru sana kwa maandalizi haya ambayo yanahamasisha tuwe na lishe bora kwa watoto wetu, lakini pia na sisi watu wazima. Mimi niwashukuru sana. Sisi tuna mitaa 9 na mtaa wetu huu wa Mbuyuni ndio mtaa ambao unafunga lishe bora kwa awamu hii ya sasa hivi, na baadaye basi atakapokuja kuanza tena basi tutaendelea na tutaamini kabisa wakati mwingine kwenye mtaa wetu tunaweza tukafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani, lakini nimshukuru afisa mtendaji, wataalamu wote, serikali ya mtaa ambao mpo hapa, ndugu wa wananchi, kina wazazi, kwa kupoteza muda wenu tunawashukuru sana na tunawakaribisha siku nyingine, wakati mwingine.
Niwapongeze sana wananchi mlioweza kujitokeza mahali hapa kwa ajili ya kupata elimu hii inayohusiana na lishe. Kiini cha afya njema ni lishe bora. Lishe bora inatokana pia na uandaaji wa vyakula kwa usahihi. Kwa hiyo tunapozingatia uandaaji wa hivi vyakula kwa usahihi, na maana tutapata vile virutubisho vinavyohitajika, tutaimarisha kinga zetu, tutaepusha magonjwa yasiyo ya msingi. Binafsi nimekuja kushiriki kwa ajili ya utoaji wa matone ya vitamini A pamoja na dawa za minyoo. Tunajua kabisa kama Mheshimiwa Diwani alivyoweza kuelezea pale awali, vitamini A inatusaidia kuimarisha na kukuza kinga za mwili, lakini vitamini A pia husaidia ufyonzaji wa baadhi ya madini au wa madini yanayotokana na ulaji wa hivi vyakula tunavyokula. Tumeelekezwa jinsi ya kuandaa hivi vyakula, lakini vyakula hivi ili viweze kufyonzwa vizuri na mwili vikatengeneza zile kinga zinavyotakiwa ni kwa sababu ya uwepo wa ile vitamini A, pamoja na kwamba inatusaidia katika uono, lakini pia kuimarisha ngozi zetu. Kwa maana hata kwenye makundi sita yale ya vyakula kuna kundi la mboga mboga, kuna kundi la mafuta, huko kote tunaenda kupata nini? Vitamini A. Tunatoa dawa za minyoo. Dawa za minyoo zinatusaidia kukinga dhidi ya minyoo. Tunajua kwamba watoto wetu wanashika vitu mbalimbali, wanakula vitu mbalimbali, ni watu waliozoea kushika hapa na hapa, kwa wana uwezekano mkubwa wa kuishi na wale minyoo miilini mwao. Kwa tunawapa hizi dawa kwa lengo la kukinga ili kwamba afya zao ziweze kufanya nini? Imarika. Kile chakula tunachoelekezwa tuwape, kama mtu huyu ama mtoto huyu atakuwa hana minyoo mwilini mwake, tuna imani kwamba kinga mwili yake itaongezeka, lakini pia kiwango chake cha damu kitakuwa kizuri, na damu inapokuwa nzuri ni ishara kwamba kinga ya huyu mtu ni nzuri na lishe ya huyu mtu ni nzuri.
Tunashukuru viongozi wetu kutuweza watoto wetu kuwaelekeza jinsi ya upishi wa chakula cha watoto. Maana mwingine unaweza ukapika chakula ukasema uji huu napika labda nimeweka nini ulezi, karanga, kumbe unakosea, kuna vingine havihitajiki kwenye lishe hiyo. Lakini hapa mmeelekezwa jinsi ya upishi. Bana sisi zimeishaisha zetu, lakini na sisi tunaelimisha wajukuu na vitukuu mliobakia kwamba na mimi nimeenda kusoma, lakini mjukuu wangu uji haupikwi hivi. Nimesoma mimi unapikwa hivi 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 hivi. Tayari umepata nini? Elimu. Lakini sasa mpaka sasa hivi toka mlivyoanza kupikiwa huu uji, nafikiri mtaa wetu hauna mtoto mwenye nani utapiamlo. Wote wako safi kabisa. Watu tunaenda na mnaitikia wito, watoto wetu mnakuja wanapata wajukuu zetu uji wanakula, na sisi tunaweza kujifunza na watajifunza. Mimi nawashukuru uongozi kwamba mmefanya kitu kizuri, kwamba hawa taifa letu la kesho lisije likadidimia, wazidi kuwa na afya bora.